Saseni, habari yenu, mnaendeleaje? Matumaini yangu mnaendelea vizuri, pia mimi niko vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda, amenisaidia. Kwa kila jambo naendelea kumuona. Kwa kila jambo ananitetea. Licha ya kuwa vita ni mingi na wanaotaka kuniangusha ni wengi, wanaonipiga vita ni wengi, lakini Mungu bado amesimama na mimi, hajaniachia hata kidogo. Tumekuwa na hii mizozano, sijui, natumai tu iishe. Kila mtu ashughulike na mambo yake at least. Kila mtu kama ni vitu zake anafanya, afanye kivyake. Juu imekuwa too much mpaka unapata watu hata wanakutusi na wengine ni watu wakujui. Na wanakutusi ile matusi mbaya mbaya. Kuna mtu niliona pale anasema, Shad huyu jamaa sijai mpenda. Nikwambie kitu, usitake kunipenda na huwezi nipenda. Kama mimi sina uhusiano na wewe, huwezi nipenda. Watu wanachukiwa hadi wanachukiwa na wazazi wao, wanachukiwa hadi na watu wa karibu sana. Lakini nikwambie kitu, Mungu akikupenda inatosha. Wacha Mungu akupende, usitake kupendwa na mtu. Na usijipendekeze kwa mtu. Mtu ni yule tu. Usijipendekeze kwa mtu, hata akuaje usijipendekeze kwake. Jipendekeze kwa Mungu, ndiye anaweza kukusaidia. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwanadamu ni yule leo mtashinda vizuri, akiona mafanikio yako kesho abadilike. Hasa ndugu wa karibu pia wanakosana juu ya mambo kama yale. Ningependa kusema ya kwamba mimi kama ni heshima na kuanga na heshima, sijai kosea mtu heshima, lakini nina hii sijui ni hasira ama ni nini, wakati mwingine inanishika, lakini si kupenda kwangu. I'm working on it. Baba Farida nataka nimwambie I'm sorry kwa yale pengine yamefanyikia, pengine ananiona mimi ni mtu duni, sifai. Nataka nimwambie ya kwamba mimi sijai mdharau huyu mzee hata kidogo, ni tuseme tu hasira nini nini nini, lakini Mungu ni mzuri. Pili niseme ya kwamba mimi niko tayari kulipia Farida gharama ya hospitali. Mimi nitalipa, nitasimama na yeye hadi apone. Sitaki nimwache tu hivi hivi hivi. Juu mlisikia yale yalitokea kule. Brother yangu ananikashifu ati Shad unaacha mtu na vidonda nini. Watu wengi wanasema hivyo, usiache, yani Shad mtibu. Mimi niko tayari na ninaenda nimlipie gharama ya hospitali. Kila kitu nihakikishe iko sawa. Na nisikuwe na kinyongo na mtu. Sitaki wale wazazi nibebe laana ya wale wazazi. Wale watakuja hapo kunitusi niambie, "Oh Shad tayari uko na laana." Ni sawa, mimi sina laana. Hadi imefikia mahali nyumbani mzazi anakuambia atakutafutia msichana ako na watoto hata kama ni wanne ama wawili watatu amuoze juu yako. Yaani amweke pale kwa ajili yako. Hiyo haitafanyika. Aibu haitanipata. Kuna watu wanangojea aibu inipate. Kama tulishinda za Sally na zilikuwa kali. Hey. Farida ni kitu kidogo, haitashindikana. Na mimi niwaambie, mimi sinanga, yani sinanga inaitwaje? Sina nia mbaya na Farida, simtakii mabaya, namtakia mazuri, nataka aendelee, nataka awe na maisha mazuri. Tukikutana hata kama ni njiani, tunaweza salimiana. Simtakii mabaya. Niwaambie hizi vitu vyote vimetokea, vinafanyika na sababu. Mimi kama singejua Farida ako na mimba, kuna watu wananiuliza ulijuaje Farida ako na mimba? Kuna watu wananiuliza hii mimba sio yako. Mimi sikulala na Farida, sijawahi kulala na Farida. Unajua kwa nini sikulala na Farida? Nilikuwa nahofia. Unajua Sally alikuwa amesema ameniroga, atalipisha. Atalipisha. Sasa sikuwa nataka nikwame mimi. Sasa nilikuwa makini sana, silali na yeye. Nilikuwa nataka nifanye kitu official ili at least nikienda kulala na yeye ijulikane ni official na ijulikane ni yeye amefanya hii, Sally ndo amefanya hii, na atachukuliwa hatua kwa haraka. Sikuweza kulala na yeye. Na wakati tulienda hospitali, unajua kuna watu waliuliza, ulijuaje ni ya wiki 3? Kwani daktari hawajui haki jameni? Daktari walipima kila kitu na wakaniambia, wakatuambia ako na ujauzito wa wiki 3. Wiki 3.
Sasa mi naona hii lengo yote na kwanza wacha nishukuru wale ambao wananiambia Shedi kaa ngumu, Shedi kaa na huu msimamo. Nataka niwashukuru, niwaambie asante sana. Thank you guys. Thank you, asante sana. Asante, wacha mimi nizidi kukaa ngumu, sitatingizika hata kidogo, hata kuwaje sitatingizika, nitazidi kukauka kukauka. Na msimamo wangu ni ule. Watu wengi hunichukia juu niko na msimamo. Nikisema ni hii ni hii, watu hunichukia juu ya hiyo. Mimi sikuangi mtu mbaya sana na mimi si mbaya. Hata kama watu wanaona ubaya wangu ni sawa, wanaona ubaya wangu ni vile sijai interact na nyinyi. Lakini watu wale tumeinteract na wao, tumekaa karibu na wao. Watu kama wale wanaweza jua thamana ya Shedi na wanaweza jua Shedi ni mtu aina gani. Shedi sikuangi mtu mbaya. Mimi ni mtu mzuri sana. Na ukitaka kujua uzuri wangu, nitafute, tukae chini tuongee, ndio utajua uzuri wangu. Hata watu niulize, Shedi, hasira unatoanga wapi? Sikuangi na hasira. Lakini ukiniletea, yani nikiona kama unielewi ndo nakasirikaga. So I want to say this guys. Nawashukuru kwa wale mnasimama na mimi na wale mmenishikilia mkono. Asanteni sana, mbarikiwe. Ninawapenda tu sana sana sana. Wale wananielewa. Kuna wale wananielewa. Kuna wengine wanielewi, wanasema wapendi kuona hiki mtu, ni sawa. Kuna mwingine alisema I'm a boy in man's body. It's okay. Ite tu venye unataka kuita. Nikikuona nitakusalimia. Hata nikikutana na wewe uniambie ni mimi nilisema hivi, nitakusalimia vizuri. Nicheke sana. Farida, mimi niko tayari niende nilipe gharama yote ya hospitali kabisa. Sitaki kuacha mzigo kwao. Nilipe gharama yote ya hospitali, kila kitu, kila kitu. Nihakikishe ako in good condition kama vile mliniambia. Nitafanya hivyo, sitakeuka. Kile mnaniambia ndicho ambacho ninafanyanga. Mi comment zote hupitia, ndio maana naonanga hizo za matusi napitiaga. Kwa hivyo I'm ready to support our parents katika hii situation, na msione ati namsupport juu namtaka. Msiseme namsupport juu mimba ni yangu. Hapana, kuna watu watakuja kusema hivyo. Kuna watu wengine wanasema Shedi amerogwa, bado ana mapepo, anahitaji deliverance. Mimi niko mzuri, sina mapepo yote. Mimi najielewa, mimi ni mzima. Watu wanasema mapepo, mimi sina mapepo. Sally hakuna kitu. Ati unataka, siwezi rudia Sally hata kwa dawa. Siwezi rudia Sally. Na siwezi taka naendelea kujua mahali yuko. Sally hata sijui nilimuona lini. Sally hata sijui nilimuona lini. Hata wakati alikuwa ana handle zile vitu pale, si kuweko mimi. Mimi na Sally ni kama mafuta na maji. Hatupatani na Sally, hatuingiani na Sally. Kwa hivyo msiseme Shedi amekorogwa na Sally, hapana. Mimi simjui hata Sally. Sally hapana, hapana. Mambo ya Sally achaneni nayo kabisa. Wacheni kunikumbusha mambo ya Sally. Barikiwe sana, ninawapenda. Barikiwe, muwe na siku njema. Mungu awabariki. Asanteni.